Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Yaqulu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, wal hadith yarwihi shaykhan an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, inna min ashrati as-sa'a an yurfa'a al-ilmu wa yadhhara al-jahlu wa yafshu az-zina wa yushraba al-khamru wa yadhhabu ar-rijalu wa tabqa an-nisa hatta yakuna li 50 imra'a qayyimun wahid. Ujumbe wetu wa leo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha alama za kiyama, alama ndogo za kiyama, tukiachilia mbali zile alama 10 ambazo ni kubwa za kudhihiri au kufika kwa kiyama. Hakika miongoni mwa alama za asaa kiyama, ya kwanza, an yurfa alilmu, ni kuondoka kwa elimu. Watakuwepo watu wanaojidai kuwa na elimu na wanaosemea elimu, lakini si wenye ilmu. Wayadhhara aljahlu, na kudhihiri ujinga. Ujinga utadhihiri kwa kiwango kikubwa. Majahili watakuwa wana nafasi, watakuwa wamedhihiri katika nyumba za ibada, wamedhihiri katika maeneo mbalimbali. Ujahili wao utakuwa unawaongoza hata wale ambao wana ilmu, utadhihiri ujinga. Wayafshu zina, na zina itatapakaa kwa kiwango kikubwa. Kama leo twaona ni aibu Dar es Salaam pale Madanguro, imekuwa ni patashika nguo kuchanika. Wakuu wa mikoa kila maeneo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anapambana kufunga madanguro, lakini bado wafungiwa madanguro wanakwenda kudai haki yao ya kujiuza mpaka mahakamani. Jambo la aibu kabisa, na ni watoto wetu wanagutika au wanatajika majina yao katika nisba ya Uislamu. Aibu kubwa sana. Allah atunusuru na akinusuru kizazi chetu. Wayushraba alkhamru, na pombe itanywewa mno. Kama mnavyoona pombe imekuwa leo ndiyo hata kimapato ya nchi inaongoza kwa wingi wa kunywewa, watu wanakunywa bila kiasi. Wayadhhabu rijal, wanaume watakuwa wanaondoka, kwa maana wanakufa zaidi wanaume, wataondoka wanaume. Leo tutaona au mnaona wajane wamekuwa wengi mno. Wajane katika nchi hii na katika dunia nzima wamekuwa wengi mno, wanaume wanakufa zaidi. Na watabaka nisau, lakini watabakia wanawake watakuwa wengi, wanawake watakuwa ni wengi sana. Hatta yakuna li 50 mraa qayimun wahid, mpaka itafikia wanawake 50 wanasimamiwa na mwanaume mmoja. Yani kwenye 50 basi wanalinganishwa na mwanaume mmoja, yani mume mmoja anao uwezo wa kuwaoa wanawake 50 na bado wanawake wale watatosheleza wanaume wote tuliopo hapa duniani. Bimaana hata tukipewa 50 50 basi hatuwawezi, wanawake ni wengi. Hivyo basi tulielewe jambo hilo na tufanye sababu za maksudi za kuweza wale wenye mke mmoja, wale wenye wake wawili, basi waende kwenye wanawake watatu na wanawake wanne, at least kwamba tuhifadhi na tuwasitiri wanawake ambao wana matatizo mbalimbali. Wako walioachwa wajane, wameachwa na watoto, wako ambao wanayafanya mambo haya ya kihuni na ya kibaradhuli kwa sababu ya kukosa kuolewa, wanaume hawaowi. Jambo hili pamoja na kwamba halipendezi katika jinsia ya kike, watu wanaona kufanya hivi ni katika kuuhatarisha au kuyahatarisha maisha yake ya utawala wa ndoa. Lakini nafahamu mwanamke kwamba mwanaume mwenye kujitambua ataishi na wanawake wanne na wote watapata haki zao na stahiki zao, na kama mwanaume huyu anaishi kisheria, wala mwanamke huyu aliyeolewa mwenziwe hataona kuna tofauti yoyote ile, bali tofahamu wako wenye wanawake mmoja, lakini maisha yao ni magumu, ni ya mitihani, ni ya matatizo. Ndani ya nyumba ile hapaliki wala hapalaliki, ni vurugu kwenda mbele. Nasi ni mashekhe tunayaona haya, Katika mahakama zetu, katika mahakama al-qadha, tunaona misukosuko mingi inakuja, ni mtu ana mke mmoja, lakini utakuta watu wanaishi wanawake wanne, hatupati kesi zao wala hatupati malalamiko. Kama atatokea ni 10 kwa 1. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.